As we market you. Fast forward, 2022, around February, we began that discussion again. As we also began the discussion of engaging Musalia and Weta and the others, akina Mutua. And when they agreed and we did the earthquake, President akaniambia, nikamuuliza, "I hope umeambia watu deputy president ni yetu." Sema tumekubaliana na tumekubaliana where, how we'll settle them within the broader coalition. So tukaanza shortlist ya candidates, culminating in May 14th, 15th hapo. I was adamant. You can ask Rigathi, you can ask any member of parliament who was in the last parliament. In fact, the president aliniita siku moja akaniambia, "Nimechunguza, nimeona wewe, you are the rebel leader. Hii rebellion iko Mount Kenya."
Oh.
Ya huyu Rigathi. Nikamwambia ni kweli, lakini siko peke yangu. Nataka ufanye mambo mawili. Fanya opinion poll. If Rigathi is a favorite, I will be the first one to endorse him based on a scientific opinion poll.
Okay.
Number two, ita wabunge wa hawa Mount Kenya. Listen to them individually, then maybe you can call us as a group and listen to us. That is what culminated in the long night, or the night of long knives. Before the Sunday, we had a meeting that Thursday, tukakuja Saturday. Thursday hatukusikizana, tukakuja Saturday mpaka midnight hatukusikizana. Mwishowe tukakubaliana vile tumefungia Kindiki na Rigathi because we were left with two candidates. Me, I was supporting Kindiki.
So Kindiki alikuwa kwa hiyo squad ya kwanza?
Kindiki, when we voted on Saturday morning, Kindiki had, I think, about 28 votes. Rigathi had 5 votes. Alikuwa na vote ya Theuri, yule alikuwa MP wa Embakasi West, alikuwa na Ndindi Nyoro, Kimani Ngunjiri abstained, alikuwa na Jane Kihara, I think, Jaguar. Who else? Sijui kama ni Gakuya ama ni nani, one other person. 5 votes. Then 28 Kindiki, one abstention hiyo ya Ngunjiri, there was a spoiled one, na kulikuwa na ingine ya Musalia, sijui ilitoka wapi because it was not in the cards.
Oh, wow. Musalia hatoki mlima lakini ana